Taongelea hii ya Gachagua, niongelee ya sukari na niongelee hii ya Gen Z. Mr. Speaker, nikianza na hii Gachagua. Unajua katika hii Kenya yetu kila mtu anaamini kanisa yake. Mimi kama Dan Rai naamini Katoliki, ile kanisa mzuri kushinda kanisa yote. Kuna Mwislamu, kuna SDA, kuna ECK na kuna hizi pia za drum kama hizi za Kibra na Mathare. Yote ni kanisa, tunaomba Mungu mmoja. Na vile pia wanasemanga kwa hizo kanisa zote pia wanapiga shetani moja. Lakini mimi kama Dan Rai, kwa sababu tunaomba Mungu moja, Mungu anakuwa kila uongozi. Sijawahi ona shetani akiongoza. Sasa ukiona William Ruto akiongoza, huyo ndio Mungu. Na ukisikia kila mtu anapiga magoti hapa anasema oh, William Ruto namna hii, William namna hii. Hata nyinyi mashida zenyu mnaenda kulalamikia Mungu huko. Mungu mara hii, mara mtoto wangu, mara nani? Kwa sababu yeye ndiye ako kwa hiyo cheo. Nasikia huyu jamaa wa Mathira ana launch hii party yake DCP. My friend, I want to challenge Gachagua today. I want to challenge Martha, anaitwa nani? Huyu mama alituletea kura mbili yake na boyfriend, anaitwa nani? Martha Karua. Unajua yeye alitupatia kura yake na boyfriend, alishindwa hadi police station yake. Martha Karua. Nataka ule jamaa Matiang'i. Nataka huyu wote wanaungana wakina Justin Muturi. Enyewe kawa wanamaanisha hii nchi wanataka kitu moja. Wanamaanisha mzuri kwa hii nchi. Then wasiturudishe kwa hizi vyama wanatuambia. Waamue, kwa sababu tunajua hata hii chama ya Martha Karua iko Central. Tunajua hii DP ya Justin Muturi iko Central. Na kuna ile mingi. Wangeamua wavunje hizo party zote. Waseme because they are loyal and they are champion for one thing. Tuseme tutaangalia vyama. Hatutaangalia wale watu wamesimamia hizo viti kama wao pia wataki viti. Then sisi tuende na party ngapi? Moja. Na kama bado wanaturudisha ati mimi pia lazima nikuwe kiongozi. Ati mimi sijui nikuwe lazima nikuwe party leader. Then mimi siogopi kusema naona kama William Ruto narudi mapema. Na mapema tena asubuhi saa 12. Na hivi ndio William Ruto atarudi. Unajua mimi sikukuwa kama Waswahili walikuwa nasema ile debe tupu inapiga kelele zaidi. Empty debe inapiga kelele. Na ukiangalia hii uchungu Gachagua ako nayo. Hii uchungu ati si ati anataka Kenya vizuri. Gachagua was here DP for 2 years. Tunataka atuonyeshe nini alileta hapa Central. Any reform alileta kwa kahawa. Any reform alileta kwa chai. Asikuja kubebalisha hao watu ati anawaambia ati because sasa mimi nilitolewa, ati sasa sisi wa Central wote wa Kikuyu tuko nje, hii serikali ni mbaya. Kama hii serikali ni mbaya, how many CS ni saizi hii CS ya William Ruto ni wangapi? How many directors wameshikilia hizi viti wanatoka Central? How many PS wameshikilia hizi viti wanatoka Central? Ni wengi hata kushinda sisi Wajaluo, ni wengi kushinda Waluhya. Then kama kuna watu wanaendesha hii serikali vibaya ni watu wa Central. Wao ndio wana mislead hii country, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nasimama nikisema hivi. Hii chama naona kila mtu na kikapu yake. Kitu mimi naombea Kalonzo. Kalonzo amepigania hii nchi kabisa. Asikubali mtu mwingine kutoka pahali ati anakuwa presidential candidate. Kalonzo ametosha kuwa presidential candidate. Na mimi namwambia Kalonzo, hata ndugu yake ametoka kulia hapa, mara wana maji, mara wana chakula. Ndugu yangu, hii kitu inapatikana tu kwa serikali. Sisi tumekimbia kwa hiyo position. Kwa hizi miaka zote tumekimbia, Mr. Speaker. Vijana wamekufa kwa sababu tukipigania hii haki mnatuambia hapa. But we have never seen the change. Saa hizi ndio ukienda unaona rais amelaunch soko, amelaunch stadium, amelaunch barabara kwa sababu serikali ni tamu ndugu yangu. Hata ukiangalia shati yangu, shati ni mpya saa hii. Hata ukiangalia viatu nilikuwa natembea na raba, saa hizi natembea na leather kamili. Kwa sababu ya serikali. Naona Mr. nikimaliza hii ya Gachagua. So we want to tell Gachagua, sisi tukisimama hapa, we are telling Gachagua, stop making people to feel that you are not Kenyans. Stop kunikumbusha ati mimi ni Mjaluo. Hata uongee na Egesa, hata uongee na Mulembe TV, sijui uongee na Mulembe Radio. My friend, everybody anajua kabila yake. Na kama unataka ati unataka Gen Z wakupigia kura ama wapigie hiyo timu yako, Wacha kuwakumbusha story ya kabila. Hao Gen Z walisema they are tribeless, ama nimedanganya? Mbona umwambie ati Wakikuyu, watu wa Central, Kikuyu Central wameamua? Na hata tukisema ukweli, Mr. Speaker, kwa hizi kamera, wale youth wako na shida na wale Gen Z wako na shida na William Samoei Ruto mostly ni watu kutoka Central. Nikiingia kwa Sugar Board, Mr. Speaker, mimi kwa hii nitaenda different na wewe kidogo. Mr. Speaker, hao wakulima wanataka kulipwa. Hao wakulima wanataka pesa kupeleka watoto wao shule. And let us be honest and civilized kidogo, Mr. Speaker. Hizi kampuni za serikali tunaona most of them wakifanya vibaya kwa sababu madirector wanapointiwa hapo, kazi ni kukula pesa. Mkulima kuna siku hata tukileta private sector hata kuja kuchukua shamba yake. What we need that ule mtu atamanage hiyo factory, kwa sababu hata ukipatia serikali, Mr. Speaker, hawa watu wakikosa kulipwa na bado serikali inaendesha, hujawasaidia. Heri hata upatie huyu dada wetu hapa that hao wakulima wanaweza pata pesa ya kupeleka watoto wao shule, wapate pesa ya kukula than rather ati government iendeshe hii kitu. Na hata ndugu yetu ametoka kuongea hapa, anataka Aliko Dangote akuja manage ile story ya cement. Kwa nini anataka? Kwa sababu wanajua saa zile investor amekuja, ameleta pesa, you are being paid on time, kushinda sisi tuongoje serikali ati lazima wasome hapa, ati wasome budget, sijui waweke pesa gani kulipa wakulima. Mr. Speaker, kwa hayo hatutakubaliana. Wakulima watulie, wasikuwe incited na hawa politicians. Hence wao wanaenda kwa hao directors, wanachukua token zao, wanachukua incentive zao. Wawache hao investors. Kama huyo investor anaweza lipa wakulima on time, wawache investor wafanye kazi hao, watu walime wafanye biashara zao. Nikimaliza ya mwisho kabisa ya IEBC, Mr. Speaker, wale watu wanachaguliwa IEBC pia ni Wakenya kama wengine. Hakuna mtu Mkenya kuliko wengine. Na hata hapa bunge kuna watu walipeleka pale mswada wakasema, oh, Nyachae asikue, Nyachae jina yake kukua. Wengine wakasema, oh, nani asikue. Kama mtu anaona kuna shida, hii kitu iliwekwa public. Hawa watu wamesoma. Si hata nyinyi mko na shida, mngeapply hii kazi tuone kama mtawekwa. Ya pili, these people are Kenyans. What we should do is just reform. Election is not about person or people. Ni sisi wa Kenya tutokeze kama bunge la mwananchi. Vile Raila amepigania, tuseme tumetoka kwa digital, tumetoka kwa record, tunataka hii na hii. But hata saa hizi wakiweka brother yako, because najua brother yako mzuri atanunuliwa, Mr. Speaker. Na William Ruto tunasimama tukisema sisi wote 10 bila break.
Hiyo sukari imeanguka hiyo.
Dan Rai, Honorable Dan Rai, order, order, members.
Hiyo sukari imeanguka.
Do research on issue of sugar.
Yes.
Do thorough research.
Do the research.
Do